Wananchi wa Tanzania na hasa watumishi ambao wameajiriwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo hii nimefanya ziara katika hivi viwanja vya Bunju, viwanja 851 ambavyo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli katika utekelezaji wa ilani tumefanya kuangalia magrupu yote. Serikali iliamua kutafuta ili eneo Bunju B na kuanza ujenzi wa nyumba kwa ajili ya makazi ya watumishi, nyumba ambazo zitakuwa na bei ya kawaida ili watumishi waweze kununua au kukopeshwa. Kwa hiyo sasa hivi kama mlivyoona, yapo magorofa, ziko bangalo, ziko nyumba za kawaida, lakini hizi ni maalum kwa ajili ya kuwakopesha watumishi wa serikali. Baadhi ya watumishi wa serikali ambao wamependa sasa baada ya kuhamia Dodoma, wangependa makazi yawe Dodoma, wameomba kwamba walilipia hapa, lakini fedha ile itumike kule ili wapewe nyumba kule Dodoma, hapa warudishe. Baadhi wamesema warudishiwe fedha au wapewe nyumba nyingine Dodoma. Sasa kwa sababu nyumba hizi zililenga watumishi wa serikali na sehemu kubwa watumishi wa serikali ambao walikuwa wako makao makuu ya nchi, leo hii makao makuu ya nchi yako Dodoma. Hizi nyumba ambazo tumeanza kuzijenga tunazimalizia, lakini tunasema wale wanaopenda watabaki kuwa na nyumba hapa Dar es Salaam. Lakini pia sasa nimekuja kuangalia hizi nyumba kwa sababu wakala wa majengo wameniletea mapendekezo. Sasa kabla sijafanyia mapendekezo hayo kazi, nikaona nije niangalie nyumba. Kwa kweli nimefurahi kwamba nyumba zimejengwa katika standard nzuri inayokubalika. Nyinyi wenyewe wanahabari wote tumekubaliana kwamba nyumba finishing yake ni nzuri. Tutakwenda kwenye serikali ili kwenda kushawishi, ikiwezekana sasa watumishi wengine ambao ni wa serikali ambao wapo. Tuna taasisi nyingi, tuna taasisi za bandari, tuna taasisi za mawasiliano ziko hapa. Kwa hiyo pia tutaomba kupitia kwenye serikali wakiridhia, kwa sababu nao pia wanalipwa mishahara na serikali. Serikali ikiridhia, tutapeleka mapendekezo ili basi wao waje kukopa hizi nyumba na wao wanakatwa kwenye mishahara yao, kwa sababu malengo ya nyumba hizi ni kwa ajili ya watumishi wa serikali. Zipo hospitali kama za Muhimbili zina watumishi wa serikali, Mwananyamala, Temeke na taasisi nyingine zote ziko hapa, haziwezi kuhama. Kwa hiyo tunaweza tukahamisha hilo kuhakikisha kwamba sasa hao wanakuja kuuziwa hizi nyumba. Hata mimi mwenyewe nimetamani bangalo kama hii, na mimi nitakwenda kufikiria niongee na familia yangu kama na mimi ninunue.